Kesi hiyo ambayo ni Kesi ya uhujumu Uchumi namba 1 ya mwaka 2021 iliyofunguliwa leo na TAKUKURU Mkoa wa Songwe mbele ya Hakimu Mkazi wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Vitalis Changwe, ambapo mshtakiwa alikuwa akikabiliwa na makosa 60. Ndani yake kuna makosa ya kutumia nyaraka za uongo kinyume na vifungu vya 342 na 337 vya Sheria ya Kanuni ya Adhabu ya sura namba 16 ya mwaka 2019.
Ndugu Semeni Gwewa Mswima, huyu ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Mlowo ambaye alikuwa anashtakiwa kwa makosa tofauti tofauti 60. Mtuhumiwa akiwa ni mtumishi wa umma aliweza kugushi saini za watia saini katika cheki na hundi mbalimbali za kutolea fedha za watumishi wenzake ambao signatories wa hiyo account ya benki ya NMB ambayo inamilikiwa na zahanati husika ya Mlowo.
Kosa lingine ni wizi kwa mtumishi wa umma kinyume na vifungu 258(1) na 270 vya Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura ya 16 ya mwaka 2019. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Mkoa wa Songwe Bwana Emanuel Ndembeka alieleza.
Baada ya kuwa amesomewa mashtaka yote, alikiri kutenda makosa husika. Adhabu ambayo alikuwa amepewa na hakimu wa mahakama ya wilaya Mheshimiwa Vitalis Changwe kwa kila kosa la kugushi alipewa option ya kulipa faini ya shilingi 800,000 au kwenda jela miaka 3. Na makosa ya wizi kwa mtumishi wa umma yalikuwa ni 20, ambapo amepewa option ya kulipa faini ya shilingi 1,000,000 kwa kila kosa au kwenda jela miaka 3 kwa kila kosa.
Mshtakiwa alikiri makosa yote 60 yaliyokuwa akimkabili na kusomewa hukumu ya kifungo cha miaka 200 jela. Kutoka hapa katika mahakama ya wilaya ya Mbozi iliyopo mkoani Songwe, Robert Ngonya.